Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa. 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 Chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa utakatifu anaachiliwa. Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire. Mwenye kiu na aje, na yeye atakaye ayatwae maji ya uzima bure. Roho wa Kristo njoo, maisha yangu njoo, maji ya uzima tiririka, tiririka, tiririka.
Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele. Imba wewe, wewe ni Bwana Yesu Mfalme, unatawala, haleluya, milele. Yesu Mfalme, Bwana Mfalme, Yesu Mfalme, haleluya, Mfalme, Yesu Mfalme, Bwana Mfalme, Yesu Mfalme, haleluya, haleluya. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu utupaye kuishi. Wewe ndiye mwanakondoo, mwanakondoo aliyechinjwa. Imeandikwa, wewe ndiye Pasaka wetu. Juu ya msalaba ukasema, Yehova wasamehe, maana hawajui walitendalo. Juu ya msalaba ukasema, ninaona kiu kwa ajili ya Wapemba, kwa ajili ya Wanyamwezi, Wasukuma, Wagogo, ili Bwana waokolewe, wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Juu ya msalaba ukasema, imekwisha, imekwisha huzuni zao, imekwisha magonjwa yao, imekwisha vita yao. Wewe ndiwe Bwana,
Wewe peke yako. Imeandikwa, huyu Mungu alikuadhimisha, akakupa jina, akakukirimia jina, jina lipitalo majina yote. Kwa jina lako Yesu Kristo kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni, maserafi na makerubi wenye uhai wanne washuke mbele zako. Wewe ndiwe Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo kila goti lipigwe la vitu vya duniani, upepo usikie, ardhi isikie, wachawi na waganga wapige magoti mbele zako kwa jina lako wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila goti lipigwe na vitu vya chini ya nchi, majini, vinyamkela, wazaote wajini, wazafu zao na majini zipige magoti ziseme, tunakujua wewe unani, mtakatifu wa Mungu, Bwana wa mabwana Ni wakati mwingine shuka na nguvu zako na mamlaka yako, lile wingu litembee, ule moto ushuke, lile wingu litembee, ule moto ushuke.
ndilo jina lako.
Tuione nguzo ya moto, tuione nguzo ya wingu katikati yetu. Ni leo siku nyingine ya ishara na maajabu, nami ninasimama kama kuhani wako, na sadaka hii ikafanyike manukato, nikiweka katika chetezo cha dhahabu pamoja na maombi ya watakatifu wako kwa damu ya mwanakondoo. Uwaponye, waachiliwe, wakombolewe, wainuliwe kwa nguvu na uweza wa damu ya mwanakondoo. Kila Aliye na hitaji Bwana utakutana naye kwa neno ambalo umeweka katika kinywa cha mtumishi wako. Sauti yake iwe sauti yako, kinywa chake kiwe kinywa chako. Nami ninafunga malango ya kuzimu, roho za giza, roho za mauti, roho za wafu, kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Tamalaki. Wako wapi malaika wale walinzi, wale wa msaada, wale wa vita? Karibu Baba, Mwana na Roho.
Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo yeye aliye mtakatifu. Haleluya, haleluya. Shangilia Yehova. Nami naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Fredi Msungu kwa ajili ya neno la uzima. Haleluya.
Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kupiga makofi juu kwa Bwana. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja bado anasikia kukata tamaa ndani ya moyo wake. Sijui unaona nini mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia baraka, naona kubarikiwa, naona kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaona nini. Mwimbaji mmoja akasema, nikifumba macho nikifumbua, namuona Bwana mbele yangu. Ananiambia usikate tamaa, ananiambia inuka. Haleluya. Amen. Tuna muda mchache kidogo tu, alafu mambo yanakaa sawa. Kitabu cha Danieli. Haleluya. Majina yangu kama ulivyoyasikia hayabadiliki. Kitabu cha Danieli sura ya 3. Umefika hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma sura ya 3 mstari wa kwanza. Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akasimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya mamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyosimamisha. Ndipo maamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na mataifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santu na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santu na zomari na namna zote za ngoma, na watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, ee mfalme uishi milele. Wewe ee mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi Na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraki na Meshaki na Abednego. Watu hawa, ee mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu, ila sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha, ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, je, ni makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni vyema, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao kila sababu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu yeye anatulinda hata wakati ambao sisi wenyewe hatujitambui kabisa kwamba tunalindwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza ukapitia mahali alafu ukageuka nyuma ukajiuliza, hivi ni mimi ndo nimeruka hapa au ni mtu mwingine? Lakini tumekuwa ni watu wa kusahau ni wapi Mungu anatutoa. Sasa ujumbe andika hapo ya kwamba adui yangu kufa badala yangu. Adui yangu kufa badala yangu. Tunaangalia hii sura ya 3 ya kitabu cha Danieli. Hawa watu ambao walitolewa uhamishoni walikuwa vijana watatu hawa wanatajwa hapa. Hawa ni vijana ambao walilijua neno la Kristo, walijua neema ya Mungu katika maisha yao, na wakatembea na Mungu na wakaishi na Mungu. Na kwa kulijua neno kwao, walijua kabisa ya kwamba kumjua Mungu ni kutangaza vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu ni kutangaza vita. Nisaidie mtu mmoja amke hapo alipolala. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na mawazo tofauti na vile ambavyo si watu na wazaga, ya kwamba kuokoka ni kumaliza kila kitu. Sasa umeokoka, wewe unastarehe. Na hata vile tukivyokuwa watoto tukafundishwa kwamba kwa Yesu tambalale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliimba hivyo kwamba kwa Yesu tambalale, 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 tambalale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezaliwa tukisikia hizo nyimbo zikiimbwa. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego Wanatambua ya kwamba tumemjua Mungu wa kweli, tumemkubali Kristo, tunaishi na Mungu, tumetangaza vita. Hasa vita tulioitangaza, wafe wao tufe sisi. Hatutakubali kufanya vile ambavyo adui anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakubali vile ambavyo wao wanataka tufanye. Na Mungu humwangalia mtu ambaye anasimama katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwangalia mtu anayetembea kwenye lile neno, kwenye misingi. Biblia inasema Nebukadneza akatengeneza sanamu ya dhahabu, manake ilikuwa na thamani kubwa sana. Biblia inasema ya dhahabu itengenezwa kwa hela nyingi sana, kwa vitu vingi sana vizuri vyenye thamani nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema muongoza ibada ile alisimama, aliposimama pale mbele akasema hivi, sikilizeni, mfalme amesema hivi, mtakaposikia filimbi, zeze, vinubi na aina zote za ngoma, kila mmoja atasimama, kila kabila, kila lugha, kila mmoja atasimama. Haijalishi we ni Muha una msimamo mkali, haijalishi we ni Muhehe una kiburi, haijalishi wewe ni Muhaya umesoma sana, utakaposikia sauti za filimbi na ngoma, lazima ushuke chini uisujudie ile sanamu ya mfalme aliyoitengeneza. Mtu mmoja aamke aseme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna vijana watatu wanakaa wanaulizana, anasema hatujazoeaga hivi vitu. Kule kwetu hatukuabudu vitu kama hivi. Sisi huwa tuabudu vitu kama hivi. Tunaabudu Mungu aliye juu mbinguni, aliyeziumba mbingu na nchi. Huwa hatusujudiagi pesa, huwa hatuabudu miungu, huwa hatuabudu gari, huwa hatuabudu sanamu, hatuabudu ng'ombe. Wakamjua Mungu aliyewaumba, Mungu mwenye nguvu, Mungu aliyejaa uwezo na mamlaka, aliyemuumba Nebukadneza na aliyemuumba yule aliyekuwa anaongoza ibada. Wakasema pigeni tu hizo filimbi. Wanapiga. Sikiliza, Biblia inasema waliitwa manaibu mawaziri, waliitwa wakuu wa nchi. Kwa hiyo zinapopigwa filimbi, wakuu wa nchi wanashuka, wamevaa suti zao, wamevaa tai zao zinapendeza, wamevaa nguo za gharama kubwa, wanashuka chini. Lakini vijana wadogo wadogo tu, vijana ambao yawezekana hata mtazamo wao haukueleweka, hawashuki chini. Hawashuki chini. Hawashuki chini. Sikiliza, Biblia inasema baadhi ya Wakaldayo wakashangaa, wanajiuliza, hawa vijana wana nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa vijana wana nini? Hawa vijana wanajiamini nini? Wakati huo mwongoza ibada anapotoa taratibu za ibada, amewaambia kitu kimoja kwamba hivi, yeye ambaye hatashuka, tanuru la moto linawaka kule, limeshakolezwa, linawaka, yani linawaka, liko tayari kwa ajili ya kupokea oda za watu ambao wataleta kiburi kwa mfalme. Liko tayari kupokea oda za watu ambao watakataa kuiabudu sanamu. Sikiliza nikwambie, lile tanuru likiwa pembeni linawaka moto, wale vijana wanasema yuko Bwana wa mabwana, yuko moto ulao kuliko ule moto tunaoona pale. Kwa hiyo kwa kuona ule moto hatutaogopa eti tushuke katika jina la Yesu. Wale vijana wakasimama, watu wakashangaa, wakawaita wale vijana, wakaenda kuwastaki kwa yule mfalme. Wakamwambia mfalme, si wewe ulisema asiwepo mtu yoyote wa kusimama wakati filimbi zinapigwa? Si wewe ulisema mfalme, kila mtu lazima ainame asujudu kwenye ile sanamu, ile sanamu ya dhahabu? Kuna vijana watatu wametoka kwa Israeli, kuna vijana watatu. Hawa vijana hawana utii, hawana utii. Wakati ngoma zinapigwa, wakati filimbi zinapigwa, hawakushuka chini. Mfalme akawaambia, akasema, nye vijana, hebu semeni kwa neno hili, kwa nini mnafanya hivi? Wanasema hatuna haja ya kukujibu wewe mfalme, maana tunajua Mungu wetu aliyejaa neema, Mungu wetu aliye juu mbinguni atatutetea, atatuokoa na mkono wako, atatuokoa na hilo tanuru. Mfalme ya kuamini. Zikapigwa tena, vijana wakasimama, maana wale vijana
Hawakujaa na nguvu za mwili, walijaa na nguvu za Roho. Biblia inasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya. Wale vijana walimbeba Mungu ndani yao, walimbeba Kristo, walibeba agano la Bwana. Wakasema hatutamwangusha Bwana, hatutaliangusha agano, hatutaliangusha neno la Mungu, tunasimama imara. Bwana anatafuta mtu mmoja asiyeangalia moto, asiyeangalia vitisho, asiyeogopa vitisho, atakayesimama akasema nitakwenda huko hata chini kuzima, nitakwenda nao, haijalishi wameinuka wangapi, mimi nasimama, maana ninamjua yeye yuko hapo juu, ananiangalia mtoto wake ili anishike mkono.
Si unisaidie kupiga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Hasira ya mfalme ikawaka, kama mawaziri wameinama, kama wakuu wameinama, wakuu wa mikoa wameshuka
na vitambi vyao wameshuka. Wewe hata uso hauonekani, umekaa umenyoka, unanyoka kwa mfalme, haushuki. Unaleta masiala na sheria ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akaamuru wakamate watupwe kwenye ule moto. Sikiliza nikwambie, wakawatupa wale vijana. Ujumbe wetu unasema adui kufa badala yangu. Nami nataka niseme wanakufa wao, sio wewe. Hata kama walikutupa wakajua ndio mwisho wako, umekufa. Sikiliza, unainuka tena. Nataka nione mtu mmoja mwenye imani hiyo anayesema ninainuka tena. Kama yes. Bwana Yesu asifiwe. Wakawatupa kwenye tanuru la moto linawaka moto. Biblia inasema ule moto,
hata tu wale walioshika kina Meshaki kina Daniel wanapotupa kina Meshaki kina Abednego wanapowatupa kule chini, mikono yao ilifanya nini? Kwa sababu ya ukali wa nini? Lakini wanatoa watu ambao wamejaa upako. Sikiliza, usifanye mchezo na upako. Watu wamejaa na upako wa Mungu, sio upako wa Mwamposa, upako wa Mungu.
Upako wa Mungu, sikiliza, wanawatoa huko kwenye moto, wanawatoa wenyewe wanaungua, lakini ule moto hauwaunguzi kina Meshaki wanatoka wakiwa wazima, kwa sababu wamejaa upako wa Mungu, wamejaa nguvu ya Mungu. Leo ni wakati mwingine Bwana aachilia hiyo nguvu. Walijua umekufa, kumbe upo hai kwa jina la Yesu. Wakawatupa shimoni, wanapowatazama ili waungue, wanaona watu wanatembea, wanaona watu wanacheza, wanaona vijana wanalukaluka, wanaona vijana wanaendelea kuongea kwenye hiyo hatari, wakati wao wanauogopa moto. Wale vijana waogopi moto, wanamwogopa Mungu aliye juu. Wakati mfalme anajivunia moto, anajivunia moto, wao wanajivunia Bwana aliyeumba moto pamoja na wao. Bwana asifiwe. Daudi akasema, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja majumba, sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Wakajivunia moto,
wakajua moto ndo adhabu ya mwisho, hakuna mtu atakataa. Wakajua vijana watashuka tu, wakajua vijana watashuka tu. Kumbe wale majamani marafiki ya Mungu, wanajua moto umeumbwa na Mungu. Hata tu nguvu walizotengenezea moto wamepewa na Mungu. Hata hizi kuni walizochochea kwenye huu moto
zimeumbwa na Mungu. Tuogope nani? Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, wakati wametupa kwenye lile shimo wanashangaa, vijana wanatembea, walikuwa watatu, sasa kwa neema na nguvu wamekuwa wanne. Wanajiuliza hawa vijana imekuwaje? Lakini yule mtu mmoja tunayemwona mle ndani ni mfano wa malaika, sio mtu wa kawaida. Sikiliza nikwambie, ukisimama imara na neno La Bwana. Bwana hutuma watu wake ili wakuokoe kwenye ile taabu. Simama na neno la Bwana. Ukisimama vizuri mbele za Bwana, Bwana hutuma watu, Bwana hutuma malaika wakakuinua kwenye ile mauti. Nami nasema wakuinue leo wale malaika waliowalinda kina Meshaki kwenye tanuru la moto, wakulinde leo.
Bwana asifiwe. Wanashangaa tu watu watatu, wanatembea watu wanne, wajiuliza mtu wanne ametoka wapi humu? Ametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanashangaa, wanashangaa. Mfalme anasema watoe, watoeni, njooni huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Njooni maana hamuungui. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni huko maana hamfi. Tulijua mtakufa lakini hamfi. Tokeni huko. Hao ndio vijana wanaotafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio vijana wanaotafutwa. Wakiingia msituni hawaangalii ukubwa wa pori, hawaangalii ukubwa wa msitu, wao wanapenya. Hata kama watakutana na vita kubwa namna gani, wanajua yuko Bwana wa majeshi, yeye aliyeshinda kifo na mauti, yuko hapo juu anatushindia. Hao ndio wamama wanaotafutwa, hao ndio mabinti wanaotafutwa katika jina la Yesu. Bwana aweke nguvu, aweke neema, aweke uweza kwenye lile jaribu, uvuke salama, akushike mkono uvuke salama kwa jina la Yesu. Ongeza makofi.
Maana baada ya kufa walitegemea wafe kina Meshaki, wanakufa wala. Kitabu kile cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema Dario, ilimpendeza Dario kuweka wakuu kwenye kila mikoa huko ili walete hesabu nzuri kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili walete hesabu nzuri kwa mfalme. Na katika wale wakuu mmoja wapo alikuwa Danieli.
Biblia inasema baadhi ya viongozi wakakasirika. Kwa nini Danieli akae hapo juu? Kwa nini Danieli akae hapo juu? Tunafanya nini? Wakatafuta namna ya kumshtaki, hawakuona. Wakasema tufanye nini? Lazima tukitaka kumpata tumtafute kwenye sheria za Mungu wake, huko huko ndo tutakakompata. Wakasema sikiliza, tutengeneze hapa, tutengeneze hapa, tutengeneze hapa sheria, tumtafutie huko kwa Mungu wake, huko ndo tutakakompata.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Danieli sura ya 6.
Biblia inasema Danieli 6:1, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa wote hesabu kwao mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ili iwe marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kuishi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, Je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za Danieli. Sikiza nikwambie, haya maisha yetu tulio nayo ni vita. Haya maisha ni vita. Shetani hatamani tu kuona hivyo unavyoishi.
Hawataki kuona unainuka. Biblia inasema wale watu watatu waliochaguliwa, Danieli ndo alifanya vizuri na akapendwa sana. Wale wenzake wakaona, tutafanyaje ili ashuke? Tutafanyaje tumuondoe kwenye hiyo ofisi? Tutafanyaje tuondoe akili zake ili aendelee kufeli? Biblia inasema tutampata kwa sheria ya Mungu wake, tutampata kwa sheria ya Mungu wake. Wakaenda kwa Dario wakasema, kwa siku 30 hakuna mtu kuomba Mungu kwa Mungu wake, hakuna mtu kuomba kwa Mungu wake isipokuwa kwako Dario. Lakini Danieli akijua Mungu aliyemuumba, moyoni mwake anasema, hamjui tu mnachokiongea, hamnijui tu, mnaniona niko hapa, hamunijui nilikotokea. Biblia inasema wakaenda kwa Dario, akaweka saini kama ilivyo sheria ya Waajemi na Wamedi ya kwamba lisibadilike neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kisibadilike chochote. Na kama ataonekana mtu anakosa, maana atatupa kwenye tundu la simba. Yaani kama utaonekana unaomba kwa Mungu wako tofauti na sheria inavyosema ilivyowekwa, wewe unatakiwa utupwe, uliwe na simba huko chini. Na watu tunafahamu namna simba alivyokuwa na nguvu na alivyokuwa na uchi wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo anapenda nyama. Wakati mwingine wale watu hata kama waliona sio sawa, lakini kwa kumwogopa simba ilitakiwa wafanye vile. Bwana Yesu asifiwe. Walitakiwa wafanye vile. Lakini mtu mmoja anaitwa Danieli akasema, siwaogopi hao, simuogopi simba huyo, namuogopa simba wa Yuda, huyu simuogopi hata mngenitupa huko. Biblia inasema mchana, asubuhi na jioni, Danieli akafungua na madirisha ili wasikie vizuri anapomuomba Mungu wake, anapomuita Mungu wake aliyemuumba. Akafungua na madirisha ili wajue vizuri ya kwamba anaye Bwana na hasikilizi wanadamu, hawaangalii wao, yeye anamsikiliza Mungu. Biblia inasema wakarudi kwa Dario wakasema, we Dario, imekuwaje? Mbona Danieli anakiuka? Mbona ameiacha sheria? Sikiliza nikwambie, Danieli alipendwa na Dario. Kwa hiyo hata anapokamatwa anatupa kwenye tundu la simba, Dario moyo wake unaumia, Dario moyo wake unasikitika. Hata anapodumbukizwa kule ndani moyo wake unasikitika. Biblia inasema Dario Kupata usingizi ule usiku, usingizi ulimpaa kwa ajili ya Danieli, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na kibali, alipata kibali kwa Mungu, akapata kibali kwa wanadamu. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema asubuhi na mapema mfalme Dario, kwa sababu alimpenda Danieli, akaenda mpaka kwenye ule mlango. Danieli anaitika, anajiuliza kwenye hili shimo hivi kuna simba au kuna watu? Maana tulijua kuna simba na tukimtupa mtu hatoki salama. Sikiliza nikwambie, wanakufa wao kwa jina la Yesu. Biblia inasema akamwita Danieli, Danieli akaitika akasema, sikiliza, Mungu wangu wa mbinguni ameniokoa. Ala, alituma malaika akayafunga yale makano ya simba, wala hawakunizuru, maana hakuona kosa lolote ndani yangu, hakuona kosa lolote ndani yangu. Biblia inasema Dario akasema, wakamatwe wale wote, wakamatwe wale wote walioileta hiyo sheria, waliokushtaki wewe, wakamatwe wao na wake zao na nyumba zao, watupwe kwenye shimo. Nami nasema mchana wa leo, wakamatwe wao kwa jina la Yesu. Wanaopigana na sisi wakamatwe wao, wanaopigana na wewe wakamatwe wao, wafe wao, wafe wao kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakati wanatupa, kabla hawajafika chini, wamevunjwa vunjwa mifupa, wamevunjwa vunjwa mifupa. Sikiliza nikwambie, aliye na Mungu ana malaika wa kumlinda.
Haleluya.
Una malaika na kulinda, usiogope. Kaa vizuri na huyo malaika, mwambie atembee na wewe. Alimlinda Danieli. Wanajiuliza umetokaje? Danieli anaambia umetokaje mwanangu? Anasema sikiliza, Bwana alimtuma malaika. Malaika anaposhuka,
Simba anakuwa rafiki yako, unaanza kucheza naye, narusha mpira naye narusha. Unacheza na simba. Bwana asifiwe. Unacheza na tanuru la moto linalowaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaye malaika. Sikiliza, ile mauti waliokupangia, manake kama wewe haufi wanakufa wao. Ile mitego walioitega, manake kama unasi wewe wananaswa wao. Daudi anasema pigana nao wanaopigana kwa jina la Yesu, pigana nao wanaopigana nami, teta nao wanaoteta nami. Nami nasema ni mchana mwingine, Bwana apigane nao, Bwana apigane nao wanaopigana na wewe. Wamekupiga kwa muda mrefu, leo nainuka. Walipokupiga wakajua wamekumaliza. Haujafa mwanangu, simama tena, simama tena. Yuko Bwana wa majeshi, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Ukitafuta sababu kwa nini walimshtaki Danieli, unaweza usipate. Ndipo unaelewa maisha yetu haya. Yaani ukitembea tu hivi, wanakutafutia namna gani unaweza kukamata. Unapita tu mtaani, unaweza kutafuta namna gani unaweza kukuua. Mimi nikikumbuka tukiwa wadogo, shangaa. Yaani mnalogwa, yaani sababu hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnalogwa sababu hamna. Sasa wametuloga tumekosa nini? Kuna kipindi nililogwa, kumjua Yesu ni raha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hongera wewe umezaliwa umekuta neema. Sio wengine tumezaliwa huko mtaani huko hatujui, hata wazazi wetu hawajuaga ya mambo. Tumekuja kukutana nayo si wenyewe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nasema wanakufa wao, wanakufa wao. Badala yangu wanakufa wao.
Kama walishindwa kuniua wakati ule,
Sifi kwa jina la Yesu, maana Bwana ametuma malaika ili kuniokoa, ili kunitoa kwenye mashimo yao, ili kunitoa kwenye mitego yao. Walikuzika wakajua umekufa, leo nainuka kwenye hilo kaburi kwa jina la Yesu Kristo. Walikamata zile baraka ambazo Bwana aliachilia kwako, leo zinaachiliwa kwa jina la Yesu.
Kaumwa siku moja, nikabebwa nikakimbizwa hospitalini. Na watu walivyokuja kuniona, wanapokuja kuniona wanakuja tu, lakini hawana matumaini kwamba huyu mtoto ataamka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuamka kweli? Sababu hamna. Na tukiwa wadogo, tukiwa kwa wale ambao tumezaliwa vijijini tunafahamu kuna baadhi ya nyumba wazazi wanawaambia msiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani msiende kabisa huko, kwa sababu pia wao wanakuwa wanafahamu. Sasa na sisi na utoto, sio unajua utoto na maisha ya kijijini, unaenda tu mnacheza mnafanya nini, lakini hawatamani kuona hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatamani kuona hivyo. Wewe fikiria mweusi unalogwa unaanza kuwa mweupe, unajiuliza haya ni mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya tabia ya nchi? Unashindwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikiliza, wanakuja hospitalini, wanakuja kuangalia, wanalia na machozi, wanasema jamani, mtoto wa fulani huyo anaumwa, amezidiwa, anataka kufa. Wanajifanya wanalia, kumbe ni wao wameloga, kumbe ni wao wameloga, wakataka nife. Sikiliza nikwambie, kumbe yuko Bwana wa mabwana, yeye ambaye huagiza malaika akatutoa huko, akatuondoa kwenye vifo. Sikiliza nikwambie, yuko malaika, yuko Bwana wa mabwana. Kile kifo alichokutabiria wanakufa wao, maana kalenda zao sio kalenda za Mungu, maana kalenda zao sio kalenda za Mungu. Wawapangie wao huko, sio wewe mwana wa Mungu. Wewe uliokoka unapangiwa na Bwana wa majeshi. Sema amina. Haleluya. Ndugu yetu mmoja
akaloga watoto wa shangazi yetu wakafa. Analoga watoto wa mdogo wake wakafa, kila anayezaliwa anakufa. Sasa huyo ni watatu na amezidiwa, wako ndani, watu wamekaa wanajiuliza tunafanya nini? Na amekaa pale kama unavyojua mchawi amekaa pale na yeye analia, na yeye ndo ana huzuni kuliko wengine wale wote pale, na ndio anataka wafanye haraka, watoe mawazo ya haraka haraka kwamba watamfanya nini yule mtoto ili apone. Na baba yangu hajaokoka, namwombeaga kwa Mungu ampe hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye akapata hasira. Bwana asifiwe. Akapata hasira, watoto wa mdogo wake wanakufa na wanamjua. Unajua kule kijijini wakimjua mchawi kwanza wanamuogopa. Nimeshangaa tu siku hizi kwamba wakijua nyumba fulani ni mchawi wanaenda kuichoma, na yeye kama yumo potelea mbali.
Zamani walikuwa wakiogopa, wanajua kabisa wanafanya vikao na mchawi kwa ajili ya mtu apone, aende hospitali na apone. Na huyo mchawi ndo anatoa mawazo ya kwamba tufanye haraka, na ndo anaonekana na huzuni. Kumbe katika ulimwengu wa roho yeye ndo ametuma majini, amemshikilia huyo mtu, hawezi hata kupumua, anapumua kwa shida. Sikiliza nikwambie, mimi huwa nashangaa hii story. Baba anasema wakati huo wanajadili, amekaa pembeni, wanawake wamekaa huko na wanaume wamekaa huko, wanajadili tufanye nini. Baba akaingia ndani, akachukua mkuke, akachukua na panga, akasema sikiliza wewe dada, najua wewe ni mchawi. Sasa anapokufa huyo mtoto, wanakufa watu wawili, wewe pamoja na huyo mtoto, wote tunazika leo. Kama atapona mnapona wote. Sikiliza nikwambie, kuanzia hapa mtoto kaamka, hakufa tena, hakufa tena. Ninasema hivi, alikuwa hajaokoka, alikuwa hamjui Kristo. Ninaye Kristo. Wanakufa wao badala yangu, wanakufa wao badala yako. Oh, haleluya.
Na mimi nikamwambia mzee, nataka uokoke sasa.
Kwa uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uokoke. Chawa.
Wanaanza tu kunena maneno ya kumuua mtu ili afe bila sababu. Biblia inasema wakasema hivi, huyu mtu hatuwezi kupata sababu kwenye huu ufalme, hatupati sababu kwa sababu kwanza anapendwa na mfalme, kwanza huyu mtu anafanya vizuri, kwa hatuwezi kupata sababu. Fikiria kwa makini sana kwamba hana kosa, wanataka kumshtaki, wanataka aondolewe kazini kwake, aondolewe. Aende wapi? Danieli akasema, sikiliza, nipo tayari kwa lolote na kumwabudu Mungu sitaacha. Nilikuwa na mama mara mbili, saizi naongeza na ya tatu. Nitamwita Mungu mara tatu. Asubuhi nitamwita, mchana nitamwita, jioni nitamwita, nitamwita Bwana. Sitaacha kumwita Bwana. Siogopi hao simba, ninaye simba wa Yuda. Ongeza makofi na vigelegele, maana yuko simba wa Yuda, yuko simba wa Yuda. Oh, haleluya.
Simba wa Yuda hali nyama. Niende kasema mimi siogopi wanaokula nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna sababu yoyote.
Wakati mwingine unajiuliza kwa nini maisha yanakuwa hivi? Kwa nini huduma inakuwa ngumu hivi? Kwa nini mambo yanakuwa hivi? Sikiza nikwambie. Maisha yako ni vita. Ulipookoka umetangaza vita.
Kwa kaa kama mwanajeshi, kaa kama mpambanaji, kwamba wakati wowote linaweza likaibuka jambo lolote. Kwa niko tayari, nimevaa silaha. Paulo anawaambia Waefeso, vaeni silaha zote za Mungu, maana anajua mmekwisha kumpokea Kristo. Kwa hii ni vita, hii ni vita moja kwa moja. Kwa lazima mvae silaha, na silaha zenu ni neno la Mungu na maombi. Kwa lazima muombe sana, lazima msome neno ili iwe silaha kwenu, ili wakati adui anapoinuka ili awaangushe msianguke, maana mna silaha za kutosha, mnazo silaha za kupigana katika jina la Yesu. Nami nasema mchana wa leo ni wakati mwingine Bwana kuvike silaha.
Tuasifiwe. Haleluya. Yesu. Lakini kwa nini leo watu wengi tunajitia moyo? Mtu anaenda kuchukua maji ya upako na anajitia moyo. Ana keki ya upako iko kwenye friji ili isiharibike haraka, anajitia moyo. Unajitia moyo kwa vitu viharibikavyo. Sikiliza, hawakuogopa moto, hawakuogopa simba. Wakasema tutasimama na Bwana. Mungu anawataka vijana siku ya leo watakaosimama na kusema hatutaogopa sheria zao, hatutaogopa maneno yao. Sisi kama vijana tunasimama kama watumishi wa Mungu, tunakataa ushoga uliotangazwa kwenye hii nchi, tunafunga na kuomba, tunazuia. Sisi kama mabinti tunakataa hii roho ya usagaji, tunaikataa kwa jina la Yesu. Sisi kama vijana, kama watumishi wa Mungu, hatutakubaliana nayo, hatuwezi kukubali watoto wetu wapotee. Haijalishi tutakufa, tutakuwa hai. Hatuwezi kukubali kizazi chetu kipotee. Wako wapi vijana wa hivyo, mabinti wa hivyo, waliojaa nguvu ya Mungu, waliojaa uwezo wa Bwana, watakaosimama kwenda kilomita 100 kupambana na zile roho zilizomwaga kwenye
Kwenye hii nchi nilikuwa nasikiliza hii wiki nzima, najaribu kupitia kwenye mitandao. Wakati mwingine unalia, unasema Bwana, tutafanya nini? Watoto wetu mashuleni tutafanya nini? Vijana wetu tutafanya nini? Lakini mimi nataka niseme yuko Bwana mabwana. Kama kanisa tutasimama kama walivyosimama kina Meshaki, kina Abednego, kama walivyosimama kina Danieli. Binti ukisimama, taifa linapona. Kijana.